Siku ya leo nilikuwa nazungukia eneo la Ipuli Mwalitani ambalo huwa nalizungukia mara kwa mara. Katika kupita kwangu kwa wateja, nilipofika ile eneo nilikuja kukagua hii mita kwa sababu ni disco ya muda mrefu ya tangu mwezi wa 8 mwaka jana. Nilipopita nilikuta kijana wa huu mji anachota maji hapo. Baada ya kumhoji kwamba imekuwaje amefungua, ndio aka anagoma mara ya kwanza. Ndio nikawa nimempigia business manager kwa ajili ya kuja kufuatilia hili swala. Na pia nilimpigia mwenye nyumba pia. Nikawa nimemshirikisha hili swala. Lakini sio mara ya kwanza kumkuta, nishawahi kumkuta mara kipindi cha nyuma amefungua ile gate valve. Nikawa nimemkanya hilo swala asirudie tena. Lakini naona ni kitu ambacho huwa kinajirudia mara kwa mara mpaka leo kumbaini ameachanisha mita akiwa anachota maji.
Tisho au kinini kimetokea, maana kupigiwa na simu na mwenyekiti wangu, ndio yeye bosi wangu, kama namwakilisha kwenye mtaa wangu wa mtaa Mwalitani, kata ya Mpera. Kuna tukio limetokea, yani ubadhirifu wa maji, yani watumike kinyume cha sheria, na alipofika hapa kweli jionea kwa maji yani hayaingii moja kwa moja kwenye mita, yanapitia kwa njia sio sahihi. Na hii na rais mwenyewe na kila siku analalamika, mtoe mama ndoo kichwani, umeona? Sasa yani huu ni tusema yani uharibifu wa miundombinu, sawa eh? Kwa sababu serikali inakuwa inaingia hasara pasipo kujulikana.
Na kwamba tunatumia maji ya kila siku? Hapana, hatumii kila siku. Waga tunanunua maji ambao wanatembeza kwenye matoroli hao, ndio tunanunua maji. Kwa hiyo sijafahamu sasa, huyo mdogo wangu ndo alikuja kukinga hapo maji asubuhi. Na kama asubuhi na mimi ningekuwa na nia kuja kukinga hapa, aliyemkuta yule pale hapa, lazima na mimi angeniona nimechukua ndoo nimekuja kukinga maji hapa. Sasa uthibitisho upo, hatujakataa. Kwa hiyo uthibitisho umekamilika uwapo upo. Kwa hiyo kama kuna sheria zozote za serikali zipo. Akisema kwa tukisema kama sisi tukaidi, tupo tayari mtufanyie chochote kile, kwa sababu tutakuwa sisi wakaidi na uthibitisho upo.
Kwa taratibu zetu za mamlaka ya maji, tunapogundua kosa kama hili, tunayo namna ya kumuita mteja kuja mamlaka, kukaa naye, kuongea ili kuweza kutathmini uharibifu na gharama ambayo imetumika hapa kwa kipindi chote. Akiridhia atalipa zile gharama na kulipa deni lake ambalo limepelekea kukatiwa maji na kurudishiwa huduma ya maji, na gharama nyingine ambazo zinaendana na ukaguzi kama huu, na akizilipa anakuwa tena mteja mwingine.